Do you think the senior citizen are building more confidence to the citizen than to the government?
To the citizen.
Isn't it?
Yes.
And that is why it is really difficult for the government to contain these things. One, goonism. Things like rioting. Because I saw somewhere somebody who is old, who is of my father's age, trying to say that the world of today is not the previous world, whereby people used to fear police. And he's saying, as a citizen, we are not supposed to fear the police.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
It is true. We are not supposed to fear the police. And we are not supposed to respect the police. But we are supposed to be disciplined by the law.
Yes. Which means we need to respect the law.
Exactly. So if you want to tell me about the same thing that happened at Ol Kalou, like you are bigging up that crowd, that did you see? The crowd did not even bother to run away. The crowd was there, blocking people from getting into the voting centers. Don't you see? We are forgetting about what is governing us as citizens, that is called the law.
What was the law saying in Ol Kalou? I think the IEBC had given instructions.
No. Yes.
Yes.
And they say,
Which law was violated?
what I'm saying is this. I was giving an example. Like this person gave an example. He's praising the citizen of Ol Kalou.
No, you don't need to praise people for violating any law.
Exactly. That is why I'm saying this means we are now forgetting about the law.
You see, what the reason why this thing is coming up is because it was depicted. What on the information on ground was that the kind of police officers who came, they were also fighting the citizens and causing mayhem so that the citizen will not vote peacefully. That's what was out there. Me, I don't know how true it is. I was not in Ol Kalou.
It is people's report. If they were causing mayhem, then the voting could have not gone smoothly to get 30,000 plus votes.
They said they forced their way into the voting.
Bana, Bana, Akali, I watched this election. It was very peaceful inside the polling stations.
Me, I don't advocate for any lawlessness. We have seen what lawlessness has cost us in this country, and even is still continuing even here.
Exactly.
Si nilisema juzi watu Sakaja ametengeneza hapa vizuri.
Watu wameanza kukojolea.
After watu wanakojoa bro, pale ni place ya kukojoa pale Kenya Cinema. Kenya Cinema is close to Uptown, bro.
No, hiyo si ndio beginning ya Uptown.
Hiyo ndio beginning ya Uptown.
Kenya Cinema of all the things.
Chokora urinating there, mimi hata nashindwa Mosiria atasema anafanya kazi, which kazi?
Yes.
And chokora wanakojoa kwa tao kwa bara.
Because senior citizens are praising people who are doing wrong things.
Yes, of course. You have said that the government is finding it also difficult to contain this lawlessness because every time they show up, wanapigwa, wanasema government is not doing right, is killing people, is abducting people.
It's not easy for you to contain them.
So tuache watu wakojoe. But their hands are tied.
One day I was talking to one of the policemen, constable, and we were talking about the people who take chang'aa. And where he is is a chang'aa den. And he had a case of two brothers who have been beating their mother. And I was asking them, why are they behaving like that? He told me these people drink a lot of chang'aa and they smoke a lot of bhang. Then I was like, guys, you as a policeman, you are telling me these people are taking a lot of chang'aa.
Imagine.
You policeman telling me these people are doing this because they take a lot of chang'aa. The guy told me, point blank, I'll be truthful to you. We as policemen, our hands are tied.
Of course, I see it every day. I see it every day, bro. That one I cannot argue. I see it.
And the guy is telling me this chang'aa This, what do you call those people? Those are not sellers.
Brewers. I don't know if they brew or something. Dealers.
Dealers. These Chang'aa dealers, they take 1,500 to the station boss every month.
Corruption iko hapa na sisi. What we are seeing in the higher offices is a reflection of who we are as a people.
So,
Na inawaua.
if these people are taking 1,500 per month to this guy, that means he's just going to open more doors for more dealers. So he get more money. You get it?
Yes.
Then I asked him, why can't you people go against this? He said, bro, orders come from above trickling down, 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 down to us. And I was like, are you sure the CS for security is aware about this 1,500? He said, CS out, PS out. You get it? Which means Murkomen does not know anything like that is existing in Kenya. Raymond Omolo does not know there is something like that existing here in Kenya. Then he gave me an example of the former OCS, Central Police. He's in because what?
Yes.
Ojwang died in the cell. Ojwang was killed in the cell.
Yes.
The police officer is in.
You see, that is true.
So he's telling me, our hands are tied all round.
Hakuna kitu anaweza do.
We go with what we are told.
Na pia wao ni binadamu pia.
Yes.
Hakuna mtu anataka kumwaga unga. Hakuna mtu anataka kupewa transfer ende Mandera.
So he told me, it is upon you, civilian,
To behave yourself. To maintain law and order.
to demonstrate and say no to this and no to this.
But if you demonstrate, they'll also show up.
But I told him, it is you who is going to beat us, you yourself.
Mi siwezi tetea polisi, bro. Do you know the reason why siwezi tetea polisi, bro? Me in my life, I've been arrested twice. Nilishikwa. Nilitolewa hapa. Nikashikwa mi sikuwa nakaa hapa.
Hapa.
Alano alikuwa anakaa hapa, Ben hapa, mi kwa ile kona. Nilishikwa bro. Tukapelekwa Kamukunji ati mambo ya forgery na nini nini. Ati music, tumesikiza music na tuna license. Do you remember that nonsense? Do you know we paid 30K ndio tutoke. After tumetoa hiyo do, the policeman anatuambia we need to give you cover. Hata mkifanya hizi vitu tufanye
So wawe in your payroll.
nini? Una understand? Mara ya pili nikashikwa John Saga, nikitoka Ruaraka naenda kuona sister yangu Kariobangi. Nashuka tu hivi raunda, nashikwa na polisi hapo juu. Nilikuwa nimevaa t-shirt ya combat. Polisi akanishika. Reason ati nimevaa t-shirt ina resemble ya jeshi. Nawaambia tutembee hapa tuone watu wenye wanauza hizi t-shirts. Ndio hawa wanauza. Siiti mbona mwashike mnashika sisi? Hii t-shirt iko na serial ya jeshi. Sema no, ati ilikuwa gazetted ati mtu yote atakuwa na t-shirt ina resemble nini atakuwa treated as militia. Sasa sisi nilishikwa ati mimi ni Al-Shabaab. Josaga police station. What baffles me ni ati wanaanza polisi ako willing kukupea simu yake
Upigie relative.
akusaidie. Hawataki kuambia, mwambie akusaidie. Kwani hataki kusaidia? Una watu wewe.
Inamaanisha do itoke.
Nikakuja kurealize the problem, maybe wase wakomboka na maybe wamepewa pressure na mkubwa wao, as you have said. Unaget? Do you know police officer aliniibia 100 kwa mfuko? Like literally hivi na akaingia na akaniibia. That's when I realized that the real robbers are policemen. Hapa Kamukunji bro. Hapa Kamukunji tulinyang'anywa pesa mpaka zenye zilikuwa kwa M-Pesa bro. Tunatoa mpaka tunaambiwa na hakuna kutuma. You withdraw from a nearby.
Una withdraw.
They will go and collect. Can you imagine? Hatuwezi kuwa safe, we are not safe.
In whose hands are we safe?
In whose hands are we safe?
In whose hands are we safe?
Before tumalize hii episode, niliona pale Political analyst fulani akianalyze ile kitendo Babu Owino alifanyiwa huko Bungoma. Babu Owino hakuwa amemaliza speech vizuri akanyang'anywa mic. Did you see that? That did not sit well with him.
Yes.
You could even see how Babu Owino alikuwa amejaa mbaya sana, but Sifuna akamtuliza kidogo. Why would they do that? Ama infiltration imeanza, wanataka wasambaratishe hii kitu because Babu is very clear. Mimi siendi kuwa chini ya mtu yoyote. Hata kwa hiyo party yao mpya yenye wataki kusema jina bro. Babu anasema mimi ni party leader.
Alisema hata akiwa Mwakideu. Alisema yeye ni party leader.
Inaweza kuwa mtu anataka kukosanisha Babu na Sifuna na hatujui.
Haiwezi.
Because huwezi niambia ati Babu akimaliza speech yake ati will steal limelight for Sifuna ati juu ako home. Some useless guys wanasema ati Babu ni mgeni huko angetulia tu. Sasa what's the meaning of that? That's bullshit. That's a shoddy way of looking at things.
Ni mgeni wapi?
Ati sasa yeye ni mgeni huko, ile ilikuwa event ya Sifuna homecoming, ati atulie apango.
Ye mwenyewe aliamuka kwenda kuongea ama aliitwa aongee?
Do you know the protocol of Linda Mwananchi? Babu is the one who invites Sifuna. Lakini kuna jamaa fulani mnono pale anajifanya yeye ndio MC. Ati yeye anataka kucontrol Babu. A very useless guy, we don't even know him.
Au mjui?
Simjui bro, labda yeye ndo ananijua. How do you grab a mic from our governor 2027?
Huyo mtu hajui Babu.
Bana amjui.
Hajui Babu.
Anajua Babu. Au anajua Babu, Babu ndo amjui. So wewe unaonaje hiyo kitu? How you okay, hata mimi did not sit well with me because if you attack Babu, you attack me. Mimi ukiattack Babu, mimi umeni attack. Mi saa hii hapa Nairobi, mi kama kuna mtu wangu mi nasema tuko kwa kiti na mwenye atani motivate hata ni vote ni Babu Owino. Mimi hakuna mtu mwingine anani motivate mi bado. Mi bado na mi sichukii Sifuna bro. Mi sichukii Sifuna. Sifuna, I love his brand of politics, but the problem ni I don't think Sifuna is ripe enough to be a president. There are a lot of things he need to study and learn and nini. Asi pressure pia najua iko high ya watu wanampressure, but I don't think it's about time bro. I don't think so. Ama mimi nakosea bro. But tena sioni rais mwenye sioni mtu mwingine farasi wa pili mwenye anaenda. I don't know hii kitu hata.
Hakuna siku mtu atakaa nyumbani awe ripen ati umeiva kuwa rais.
Kwa hivyo yeye aishie.
Naambia Sifuna kila siku, yeye aweke pressure yake ya presidential race
Hebu Dan DOG nikuulize swali bro. Sifuna alijipea ticket direct ya ODM ya kuwa nini, si ndio? Hakuenda nomination. Shalikuwa SG akajipea direct ticket.
ya kuenda.
Unanielewa kweli? Ya kukuwa senator wa Nairobi County.
Ehe, that is true.
The
But hatukuwa na mtu mwingine alikuwa anataka
same thing Sakaja did akiwa TNA. Alijipeanga ticket. Unaona? And right now it's not an SG. Anaenda home. Jamaa amechoka, hata sidhani kama hata unaona akikampeni kitu chochote.
nani?
Sakaja.
Sakaja asha make it.
Now asha make it. Haina shida. But power bro, hata Joho ali make it, but tunamuona ako ndani ya power.
Sasa si yeye pia ataenda chini aitwe ndani ya power.
Sikiza bro. Sahi Sifuna ashatoka ODM, which means ticket ya ODM hawezi kuwa nayo. ODM ndio imemjenga. Kweli uongo?
Ni kweli.
Bila ODM there is no Sifuna. We will never have known somebody by the name Sifuna. Si ndio? Sifuna akiachilia juu sioni kama anataka hii kiti ya useneta. Huyo jamaa hataki hiyo kiti.
Hiyo si ashaacha.
Shaachia Jalas. Na Jalas ni mjanja. Huyu jamaa anajua kukula rais.
Sijui anapigaga story na watu.
No. Huyo guy, huyo jamaa ni kama ako na gift. Unacheki wale watu fuatwa tu na grace fulani hivi ya kujua kupiga hesabu zake. Hiyo hii ni ya sa nani anabishana sa na nani hapa?
Hii ni yake.
Haya. I'm asking if Sifuna ana lose kiti ya anakosa ana, because I don't know. Perhaps waende hata kwa running mate na waanguke. Where will he go? Do you think he'll still be relevant? If I told you team yao lose presidential, because I know Sifuna will probably saa hii Sifuna kitu anaweza take maybe ya chini ni DP.
Kweli uongo? Do you think wakianguka hiyo kura Ruto akiwaosha, do you think still Sifuna will still be relevant?
Ndio maana nimeshinda nikisema yeye aende mbio yake ya kwamba he's a presidential candidate.
Kwanza akiwekwa DP watakuwa wamemuwaste kabisa.
Huko ashashuka. Where Sifuna is right now, kama wale watu ni genuine, watu wanaona Sifuna kama mkombozi wao. You get it? Wakati atarudi aweke mtu mbele, ukombozi hatuna. So Sifuna lazima yeye abaki tu vile vile. Ye mtu yeyote anataka, we kuja kuwa deputy, mimi naenda president.
You know what that means? Then it means all kina Riggy G na nini, they need to focus on one person. Waache ujinga mingi hawa wanasema ati hatutaji mtu. Because anyone who is coming, sahi wakijaribu kuweka mtu mwingine mwenye si Sifuna, Ruto is having it.
Exactly. Hakuna headache. Hakuna headache. Headache imeisha.
Shui.
Sifuna must maintain it. When he maintain, mimi nakuambia, na tuangalie, August is not far.
Si ni hapa tu.
It's one year away. Sifuna will become number 2. That means hakuna mtu tena hapo ashaonja hiyo kitu isipokuwa yeye. You get it?
Yes.
Yeye ndiye amebaki na hiyo race. Which means now he's the man to beat.
Naenda atakuwa opposition leader.
Yeye ndio kila mtu sasa anamwanga.
He will be
Like this right now watu wanaangalia Ruto. Sifuna ndio kila mtu atakuwa anaangalia. Now president ameondoka. Na yule mtu ambaye tatizo hapa ni Sifuna sasa. You get?
Unaona Dan, yes. Continue.
So yeye asijaribu kuachia mtu ati awe presidential candidate, ati wewe tutakupatia minister CS finance, au utakuwa deputy.
Atakuwa amejipeana.
Hivyo ndio atakuwa ameishia.
Hiyo kitu. Naona mimi ningekuwa Sifuna, mimi singeendea president. Hii ni opinion yangu. Okay, ningeenda kusimama lakini without bila intention ya kushinda. Ninge maintain nikuwe political leader like Raila Amolo Odinga. Niko tu leader. Eh?
Akali, what Sifuna is doing right now, he's doing what you want. Hiyo ya Raila. Kumbuka Raila just died. Baba just died late last year. So Sifuna could not get any chance anywhere to popularize himself until, because he was so loyal to Baba that he could not go against him.
Of course. Yes. Yes.
Now, because Baba is not there, Sifuna is not seeing anybody again to challenge him. So what do I do? I have to popularize myself.
Exactly.
He's popularizing himself. And I've been saying this. He's going to be number 2, not number 1. Come
Mistake tu asifanye, asijaribu kuwa DP.
2032, Raila, I mean Sifuna will be the man everybody's watching.
Nao unajua babu anapiga one term akiwa ameingia, watapigia debe na Sifuna.
Sasa watasumbuana huko.
Ni kubaya.
Hiyo watasumbuana huko bwana.
Ndio nakwambia future ya Sifuna pia.
But nakwambia
Na Ndindi Nyoro is also there.
Ndindi
Bwana, hii kitu ni ngumu bwana.
Nyoro kitu itampatia nguvu a compete 2032. Wasipo front mtu wa Kikuyu community in this 2027, wasupport mtu mwingine, watu watawaona kama relevant.
Hapa nao wakisupport hata saa hii they will fail. Because they have always shown us. Gachagua anawaharibia na wanafikiria na wajenga. He's trying to depict how the Kikuyu community is.
Wakijaribu tu ati wameweka Muturi, wameweka nani, watu watasema nyinyi mnatupima, hamtaki kusupport wengine.
Watu wengine hata ni mara. Sasa Muturi anaweza kuwa president wa nani sure?
Anaweza tu.
Mimi hata watu wanajua.
Anaweza tu.
No.
So kunyang'anya Babu microphone, that was wrong. Because Babu hakuwa amemaliza. Na mimi nakuambia Babu ndio the hype of these things. Na
Babu was even the one to rebel the ODM.
exactly. Na Babu ndio mtu,
Mimi huyu Caleb Amisi huyu kiburi yako nayo hii mimi hata nataka anguke.
Babu ndio mtu anachangamshaga ile crowd. Isipokuwa Sifuna ni Babu.
Hawa watu tu wawili peke yao.
Hao watu wengine unaonaga wakina nani wakimshangilia.
Very useless. Sasa Osotsi hata hana sauti.
Ule alipigwa mapunches Kisumu.
Osotsi kwanza ile ili bring down nini yake. Self esteem yake.
So it was wrong kama alinyang'anywa. Mi siwezi jua. But niliona Babu bado anaenda kuongea kamutu kanono kweli, kakaichukua akabaki nayo, Babu akaenda. That was wrong.
Babu paka alifanya hivi.
Hapa mkono.
Na kama kuna mtu
He was not happy. I was also not happy.
anataka kutuambia ati Babu alikuwa mgeni kule. Babu alikampaign jana akisema hapa ndio nilikampenia Raila Odinga 2022. See, he said that. So ni mgeni aje?
Babu kwa sababu bila babu tabu.
Bana, wasitusumbue, watupatie kijana wetu tukae na ODM yetu bana.
Masha. Babu kwa sababu bila babu tabu.
Wasianze kufrustrate mtoto wetu, watupatie mtoto wetu. ODM bado ndio chama kubwa zaidi.
Na kama kuna tabu ana jawabu.
Akali.
Yes sir.
Nikiwa class 8, mwalimu wetu wa mathematics alitupatia ka question ngumu from district tofauti and we failed.
Yes.
Alikuwa anaitwa Josephat Okinyi. Big up mzee, najua bado yuko. Alikuwa anajiita Liech, the elephant.
Lie.
Alikuja ku revise paper na sisi because tulikuwa tumechanganyishwa kabisa, tuelewi kitu. Alipiga hesabu ye mwenyewe akienda, akienda, akafikia answer. Sisi bado tumehang. Sawa. Akauliza answer, tumehang. Akauliza answer, tukahang. Akasema, if two blind men were walking, these two blind men meet someone who has the sight, someone who sees. Whom will they trust to lead them? The one who sees, isn't it? So the one who sees is Okinyi Josephat. Then he asked, how about if the one who sees get into a ditch, where will the blind people go?
They will fall into the deep.
They will fall into the ditch.
Yes.
Kaeni na United Opposition yenu. Kaeni nayo. Oriti.
Oriti.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.